Mwanafunzi kutoka shule ya kibinafsi ya Young Muslim alipata alama 405 katika mtihani wa KCPE japo anakumbana na matatizo ya ulemavu. Ifra Shuria ana matatizo ya kiakili na pia ya macho. Alikuwa katika nafasi ya 7 kote nchini miongoni mwa walemavu.
Nashukuru Mola kwa kunipa fursa hii. Namshukuru sana, leo niko na furaha. La pili, nashukuru wazazi wangu kwa kunisaidia. La tatu, nashukuru walimu wangu, na hatimaye Mungu amenifanya nipite leo.
Shule zilizoko katika vitongoji duni zimekuwa na matokeo mazuri. Shule ya Leeds School Provide iliyoko Mikindani, kaunti ya Mombasa, iliwaacha wakazi vinywa wazi kwa matokeo yaliyotangazwa jana. Wanafunzi walipata alama 300 na zaidi.
It has not been easy. Having God in our side is one of the most and most important thing that we have had.
Kwingineko katika kitongoji cha Kayole hapa jijini Nairobi, shule ya Chalo Academy ilipata matokeo mazuri na ilikuwa ni furaha na bashasha, kwani zaidi ya wanafunzi 10 walipata alama 400 na zaidi.
We are so happy for the results that we've posted. Yeah, despite the fact that we've been posting good results, but this has been so good than the previous results. That's why we are so happy and that's why we are celebrating.
Shule ya Accurate huko Embakasi ya Kati ilitajwa miongoni mwa shule zilizopata matokeo bora zaidi. Haya yanajiri huku Peter Ndoro, mkuu wa chama cha shule za kibinafsi, akipuuzilia mbali taarifa kuwa shule za umma zilipata matokeo bora kuliko za kibinafsi. Amedai japo wanafunzi waliongoza nchini walitoka katika shule za umma, matokeo ya shule za kibinafsi yalikuwa bora zaidi kwa jumla. Mumbi wa Mbogo, K24, Nairobi.